Leo nimekuletea siri nne hizi ukiishi nazo utajikuta unafanya vizuri sana katika tendo la ndoa. Je, siri zenyewe ni zipi? Lakini siri ya nne ni nzuri zaidi. Sasa nisikilize kwa makini. Siri ya kwanza, jiepushe kuwa na hofu, kwani hofu ndio inakupelekea wewe kufika haraka kileleni, au ukigusa tu unajikuta tayari wazungu hao, au inakufanya kwamba wewe kumhofia yule mwanamke ambaye yupo pale katika kitanda, aidha labda ana mapiko, kajipamba, yuko vizuri, na vile vile pia labda ni toto ni toto, alafu vile vile pia linakutisha wewe mwenyewe kwamba ile hofu sasa inakupelekea wewe kufika haraka kileleni, au ukigusa tu wazungu wale. Hii ni siri ya kwanza. Siri ya pili, jiepushe kuwa na msongo wa mawazo, kwani wanaume wengi sana wanashindwa kushiriki tendo la ndoa hali ya kwamba wana mawazo. Hii inampelekea mtu kufika haraka kileleni au kumwacha mwenzako akiwa na hamu. Siri ya tatu, jiamini. Yaani unapoliendea tendo la ndoa unatakiwa ujiamini, lakini ukikosa kujiamini utajikuta kwamba unafanya vibaya katika tendo la ndoa au unafanya vibaya kwa mwenzi wako. Mwisho wa siku unajikuta kwamba heshima inashuka na vile vile pia uaminifu pia unashuka, kwa sababu tendo hili la kutokujiamini inakukosti wewe mwanamme kwa kuto kushiriki vizuri katika tendo la ndoa au kwa kufanya vibaya katika tendo la ndoa. Na siri ya nne hii nimekuambia ni muhimu zaidi. Jiepushe kuwa na migogoro katika mahusiano. Unapokuwa na migogoro katika mahusiano, hii inapelekea mtu kufanya vibaya katika tendo la ndoa. Kivipi? Kila siku unapokuwa na migogoro katika mahusiano, ile siku ambayo utakayopewa unajikuta kwamba ni mpya. Utakaa tena pengine wiki au wiki mbili, siku ukipewa tena unajikuta kwamba mpya katika mahusiano. Inakupelekea hii kufika haraka kileleni, na vile vile pia inakupelekea machofu mengi sana na kutokuweza kurejea tena zaidi ya mara moja katika tendo la ndoa. Hizi ni siri nne ambazo ukiishi nazo katika mahusiano utajikuta unafanya vizuri sana katika tendo la ndoa. Au kiushauri na matibabu unaweza kunitafuta kwa namba za simu zilizopo katika bio ili niweze kukusaidia.